Father's Day, twende hapa. Mzee wa mashuka. Mbona kama moja haikai mbili haikai? Eh? Wanasema happy Father's Day leo. Mzee wa mashuka umechanganyikiwa. Pole sana ndugu yangu.
Asa mpira unauma.
Ila unauma, unajua leo mzee wa mashuka?
Yaani leo ndo nimeona mpira unauma.
Na ulikuwa unasikia tu kwa watu
Nilikuwa nasikia kwa wengine na kwenye vyombo vya habari kwamba watu wanakuambia mpira unauma, lakini leo ndo nimeona mpira unauma.
na kwenye vyombo vya habari.
Ila kinachoniumiza sio kufungwa kwa Yanga. Kinachoniumiza ni neno kwamba wametukimbia. Hicho ndo kitu ambacho kinaniuma mimi.
Kwani nyie ni kweli hamjawakimbia?
Yaani kwamba kitu kimoja, kitu kinachoniuma ni neno kwamba wametukimbia. Lakini kufungwa na Azam mimi hata siumii.
Wewe umeonaje lakini mmewapa?
Kwa sababu walianza tambo kwamba wote tumetuma nauli, sisi tumefanyaje, sio sisi nini na nini. Sasa dakika ya mwisho kinachokuja kwamba wataanza kusema tumekula nauli.
Na nyie nauli kwani?
Yaani neno ambalo linakuja sasa hivi ni kwamba tumekula nauli, ndio neno ambalo linaenda kuja.
Na nyie kwani hamjala kweli nauli? Maana Azam akiwa pungufu wananchi mmeshindwa kufurukuta kabisa. Azam FC. Kazi imewashinda wananchi.
Maneno mtaani. Kaza haijatushinda ila maneno mtaani.
Kipi kiliwaangusha leo?
Siwezi nikasema kwamba kipi kimetuangusha kwa sababu kama timu imecheza vizuri, yani kila kitu, yani performance imeonekanika vizuri sana. Ila isipokuwa kwamba mpira ni mchezo wa makosa, tumefanya kosa, tumeadhibiwa na aliyestahili kushinda kashinda. Sasa tutafanyaje sasa? Ila kinachotakiwa kwamba sasa hapa ambacho inakuwa kwamba sisi kama wananchi kitu tumebakiza na kikombe kimoja tu ambacho ni cha ligi, tuhakikishe hiki tunakichukua.
Lakini imekuwa kinyonge sana. Hii ni tafsiri ipi msimu huu? Watu wakisema kwamba mmefeli katika yale malengo yenu ambayo mliyafanya msimu uliopita watakuwa wako sahihi?
Kwangu mimi sinasema kwamba waweza wakawa kosa hii kwa sababu gani? Kwamba kitu ambacho kinaonyesha kwa Yanga kimeonekanika na vitu vinavyotendeka vinaonekanika. Kwa hiyo ukisema kwamba tumefeli, isipokuwa kwamba ni mchezo, kwamba katika mchezo wa mpira sio kwamba kila mwaka utakuwa uko performance muda wote.
Kwamba mwaka huu mmeshuka.
Sio kwamba tumeshuka, hatujashuka, na ndio tungekuwa tumeshuka tungekuwa tuongozi ligi. Na kama tungekuwa tumeshuka tusingefika hapa tulipofika leo.
Lakini hamkutolewa nusu finali msimu uliopita.
Ndio nasema kwamba kitu kimoja, kutolewa nusu finali na maana kwamba tu, yani kwamba yani na maana
Mmetolewa, sio kutolewa kaka. Mmetolewa.
si tumetolewa leo na Azam msimu sasa sikiliza.
Ndio.
Hivi naomba uniambie kwamba kitu kimoja, kati ya msimu huu wa Yanga ambao anachukua back to back kombe na msimu wa Simba ambao Simba anachukua back to back, upi nani yuko bora kuliko mwenzie?
Lakini tunazungumzia leo mmefungwa na Azam.
Ni kwamba ndio maana nasema kwamba tunachukua back to back mfululizo kwa NBC na pia vile vile tunachukua na kombe la FA na CRDB. Vikombe vyote, yani hiki hapa tunachukua kwa mara ya 5, lakini CRDB tunaiachia. Ndio kitu ambacho kinatuma alafu kwamba sisi ndio tulikuwa mabingwa watetezi. Yaani sisi mabingwa watetezi sasa tunakuja kuliachia kombe peupe, ambao kwamba bora ingekuwa kwamba tumefika finali tungeenda tukunyang'anywa hata finali, lakini ni kwamba kuchukuliwa kwenye hatua ya mtoano, kwa kweli mimi naniuma sana. Inabidi sasa tushikamane, tuhakikishe kwamba NBC, na tusiposhikamana NBC tunaweza tukaipoteza.
NBC mnaweza mkaipoteza.
Kwa sababu tayari Azam anakuja na confidence katika marudiano Jumaa ngapi? Jumatano. Anakuja na confidence. Kwa hiyo anapokuja na confidence tayari kuna kitu kinaweza kutokea kule Zanzibar.
Kitu gani hicho umekiona?
Yani kinachotakiwa tujizatiti sisi wananchi. Kwa sababu Azam atakuja kwa kujiamini kwamba nimemfunga CRDB na atakuwa na huku nionyeshe kitu. Tusipokuwa makini tunaweza tukaenda tukapoteza NBC.
Huo ndo wasiwasi wako.
Ndio wasiwasi wangu.
Lakini leo mmeonekana kuchemka mkiwa mnacheza na timu pungufu.
Ndio kitu ambacho kinaniuma. Yaani navuta picha, kuna mwaka fulani hivi Simba naye alikuwa pungufu hivyo hivyo, lakini likatokea la kutokea kwa Mkapa. Na hapo hivi Azam, na maana kwamba Yanga kwa nini yani mtu yani timu iko pungufu, kwa nini tunashindwa kutumia ile nafasi ambayo iko wazi? Kwa nini wameshindwa kuitumia ile nafasi ambayo iko wazi kuchukua ushindi mapema? Ingekuwa ni yule kusema kwamba katolewa labda dakika ya 100 na yale labda 90 zimeisha, dakika za nyongeza extra time sawa, lakini zile mtu ametolewa dakika karibu ya 60 na kwa nini ile nafasi iliyobaki tumeshindwa kuitumia?
Nyama yuko
Inatakiwa kwamba uongozi na benchi la ufundi wakae kwamba mtu anapotolewa kadi nyekundu mnabaki 11, wao wako 9. Inatakiwa sasa kwamba muangalie ile nafasi inayobakia mnaipitaje ile kwa ajili ya kwenda kutafuta matokeo. Ina maana na Azam nao walikuwa wajanja, baada ya kuona kwamba yule amepewa kadi nyekundu wakatoa watu wakaingiza watu.
na hapo ndo alipowawini.
Oi.
Na niuma sana.
Mmewakimbia Simba Sports Club.
Hatujawakimbia, ni mpira.
Hamuonekani.
Hatujawakimbia, ni mpira.
Finali hamuonekani mzee.
Eh?
Habari za siku.
Umesemaje? Salama tu.
Finali hamuonekani.
Finali.
CRDB.
Tumekiachia kikombe. Hatuonekaniki kweli, kikombe tumekiachia.
Kwa kupenda au kwa kutokupenda au uwezo mmezidiwa.
Kwa kutokupenda, kwa kutokupenda. Yaani sio kwamba tumekiachia kwa kutokupenda, yani kwa kupenda, kwa kutokupenda. Ila isipokuwa kwamba ni uzembe wetu wenyewe tumeufanya, hatujatoka na matokeo kwenye nani. Haiwezekaniki watu wako 10 wenyewe mko 11 mnashindwa kutumia nafasi. Ujue Yanga ni timu ambayo kwamba inafuatiliwa na watu wengi sana. Na kwamba ukiangalia Simba kabla ya mechi wote walikuwa katika upande wa Yanga kwamba Yanga apite tukutane nao finali tuende tukaonyeshane huko umwamba. Lakini sasa hapa yani hata finali itakuwa ina mvuto. Itakuwa upande mmoja.
Bwana nikushukuru sana.
Asante, asante.